Sawa, nitabadilisha muonekano wa sura. Vipi kuhusu sauti? Si bado nitajulikana tu.
So kama kuna mtu anaujua ukweli kuhusiana na hili, naomba nisaidie.
Yo, inaonekana upo serious sana na hili swala, si ndio? Yaani unaenda sehemu ambapo tulifanya mauaji ya mama yake na Suku. Kutafuta nini?
Kila siku unawaza. Kwa nini usikae ukafikiria jinsi gani ya kulipa kisasi?
Kuna mtu namsuspect.
Nani huyo?
Ni Sala.
Kama kuna kitu chochote ambacho kinakutisha, si nikuahidi ninao uwezo wa kukulinda. Have a nice walk.
Awenda, uko sawa wewe?
Joyce mpenzi wangu, ni muda sasa umepita tangia nimetoka masomoni. Naona upo kimya. Alafu kila siku ni mission, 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 mission. Mission gani hizo zisizoisha? Sikia. Mimi kwa sasa nimeamua kukanseli kila kitu. Nataka tutimize ahadi yetu ya ndoa. Sitaki kusikia tena swala la mission.
Awenda, ni maneno gani hayo unazungumza? Alafu mbona unakuwa kama kinyonga? Kwa leo inaonekana hii mission ni ya kwangu, wewe haumo. Wakati hili jambo tulikaa mimi na wewe, tukakaa bega kwa bega, tukalipangilia vizuri kabisa. Alafu leo linaonekana la kwangu, wewe haumo. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mission yangu lazima ikamilike. Alafu hayo mambo mengine yatafuata.
Alafu kuna kitu gani kinachoendelea wewe na yule madamu wako? Naona siku hizi unajizima data eh. Maana kila kukicha ni madam, ukiingia choo ni madam, ukila ni madam, ukilala ni madam. Huyo madam unaendeleza nini wewe na yeye? Sikiliza, mimi sasa hivi sitaki mission nyingine yoyote. Hapa nilipo sasa hivi nawaza ndoa tu, si kitu kingine. Si unanielewa? Sawa, sikatai ile mission tumeanzisha wote mimi na wewe. Lakini kwa sasa naona imezidi sasa. Sitaki tena mission. Ninachotaka baba ni ndoa tu. Sitaki kingine chochote. Nadhani unanielewa.
Naona sasa unaanza kunipanda kichwani. Awenda, mimi ni mwanaume. Unapozungumza na mimi, tafuta kauli nzuri za kuzungumza. Na sio unakuwa unalopoka lopoka hapo unaongea sauti kali unapayuka. Nimekaa kimya unanichukulia poa. Sijui kama unanielewa. Nimekuambia hivi, subiri kwanza misheni yangu ikamilike. Swala la ndoa litafuata. Alafu kuhusiana na swala la madam, nitaendelea kulizungumza humu ndani. Kwa sababu huyu ndo mtu pekee ambaye mimi nimeanza naye huu mpango kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Na hadi sasa hivi bado kuna mambo yanatuchanganya akili, bado tunawaza jinsi gani ya kuweza kuyakamilisha. Alafu unaletea mada ambazo hazieleweki hapa. Nikueleweje?
Unaona sasa? Yaani mimi nimetoka kuzungumzia swala la madam, lakini huyo madam ni kwamba nikimuongelea anakuuma sana. Ni kwamba kakukaa sana kichwani mwako eh? Kwani huyo madam una nini naye wewe? Kunaendelea kitu gani baina yao na huyo madam?
Naomba unisikize kitu kimoja. Tena unielewe. Naona ulivyotoka huko kwenye masomo yako, kuna vitu umejifunza ambavyo mimi sijavizoea kabisa kwako. Awenda, nimesema hivi kuhusiana na swala la madam, tena kaa utulie kabisa yani. Yaani hujui chochote ambacho kinaendelea kwenye ile kampuni. Na usitake kunichanganya.
Wewe swala lako limeshakamilika vizuri kabisa, umemaliza masomo yako safi. Ila mimi kampuni bado naipambania hadi sasa hivi, maana kuna mambo hayajakaa sawa. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza hapa. Nipe muda nikamilishe mambo yangu, swala lako ndio litafuata.
Hata kama lakini umezidi.
Naomba nisikilize. Umesikia? Naona hapo unanichanganya akili tu. Shia mambo ya kipumbavu. Mtu nakueleza hutaki kunielewa, maana yake nini? Shatoka kwenye mood ya.
Jagwa.
Yes, Mr. Handsome here. I'm the king of the romantic. Siku zote anasema mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Na mimi kuona msichana mrembo kama wewe ukiniita kwa kunihitaji, na feel so proud. Napenda. Na kwa hapa nimetoka hapo kuja kukusikiliza wewe. Nimeacha ninapokwenda, nimekuja kukusikiliza. Niambie.
Haya, ulikuwa unaenda wapi?
Kuna document ambazo ziko kwenye PC kwenda kumuonesha bosi.
Mimi kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikuulize. Hususan kuhusu ile jambo lililotokea juzi pale siku ya kikao. Yule kaka ni nani? Kwa nini alikuwa anaongea maneno yote yale? Na anahusika vipi kwenye kampuni hii?
Unajua, nilikuwa naelekea ofisini nikakuja kukusikiliza kwa heshima. Nikajua pengine umenipenda na umependa swala. Alafu nakuja kukusikiliza unaniambia maswala yaliyotokea juzi. Okay, anyway. Sina taarifa kamili ila kwa za chini chini ninazozisikia yule mtu ni kaka yake au mdogo wake tuseme na bosi wetu wa zamani. Na hii kampuni inavyosemekana kuwa alishawahi kudhulumiwa na huyu bosi wa sasa. Lakini sina ya ziada zaidi hapo.
Haya, sawa. Ngoja niende zangu tusije tukafukuzwa kazi.
Lakini next time kama utakuwa na shida yoyote usisite kunitafuta. Have a nice day.
Kumbe uko hapa?
Mimi nipo hapa. Niambie.
Safi.
Kama majukumu.
Nzuri. Mimi sikujua kama upo hapa.
Mimi nipo hapa ndugu yangu. Shoga, hivi yule kaka aliyokuja jana mwenzangu unamjua? Maana mimi mgeni. Ndo kwanza hata mwezi sijatoboa ofisini. Na akafika pale jana akaongea kwa hisia. Kwa mtu mwenyewe unajua, unaelewa. Ilikuwaje mpaka ikawa basi sijamuelewa mimi, labda nikuulize wewe ndugu yangu, huenda unakijua chochote. Ukaniambia ndio, nikakaa nikaelewa maana kaongea. Yaani unajua ile
Yule kijana uliomuona yule pale aliongea kwa uchungu kwa sababu kuna maumivu makali na makubwa anapitia, ila mtu kwa haraka haraka huwezi. Yule ni mdogo wake bosi wangu wa zamani, alikuwa anaitwa Su.
Sasa Kwani yule kijana alikuwa anakaa wapi?
Alikuwa anasoma Marekani. Baada ya kumaliza masomo ndo amerudi hapa kwetu Tanzania. Ila alivyorudi akakuta kuna baadhi ya mambo yako tofauti. Ila inaumiza sana. Lakini mimi naelewa maumivu anayoyapitia. Na hiyo ofisi kuna mambo ambayo yanaendelea. Ukiangalia hivi unaweza ukasema picha la Kihindi au la Kichina linaendelea, lakini kumbe ni maisha halisi ambayo tunayaishi. Mi naona huu muda sio sahihi kupiga stori kama hizi au kupigana hadithi kama hizi. Nitatafuta muda maalum, nitakuelezea, nitakudadavulia kinagaubaga ili uelewe namaanisha nini na naongea nini.
Sawa, udugu wangu Ruto, tukaendelea na majukumu maana.
Lengo la kukuita hapa, kuna vitu nataka nikuulize. Maana sielewi. Kuna vitu vinaendelea katika kampuni pale, nashindwa kuelewa. Kuna siku alinifuata Benly akaniambia kwamba kampuni sijui imetapeliwa, yani kuna vitu vinavyoendelea hapa katikati. Sasa nashindwa kuelewa, labda nikasema ngoja nimuulize wewe mwenzangu, kwa sababu ni wa muda kidogo, labda unaweza ukaelewa labda vitu vilivyotokea nyuma. Maana nasikia Suku Suku. Sasa sijajua Suku ni mfanyakazi, sijajua Suku labda ndo alikuwa hapo zamani, labda yeye ndo mwenyewe, yani sielewi. Ndio maana nikaamua nije kwako, labda unaweza ukanifumbua masikio na mimi nikaelewa kinachoendelea.
Ni kweli hicho unachokisikia kipo sahihi. Huyo Suku unayemsikia sikia wewe anatajwa tajwa huyo ndo alikuwa bosi wa hapo mwanzo na ndo alikuwa mhusika wa hii kampuni kabla bosi Josue kuingia. Ila kuna vitu vilitokea hapa katikati. Huyo Madam Yu unayemuona alikuwa ni mpenzi wake na ametoka naye mbali sana. Alimpenda sana na alimwamini sana. Na huyo bosi Josue ni mtu ambaye alimweka kipaumbele sana, kwa sababu bosi Suku alikuwa hana shida, alikuwa ni mtu ambaye yuko peace, alimwamini kila mtu kwa sababu alikuwa na upendo ndani yake. Ila badala yake walimsaliti na kumfanyia ubaya. Na mpaka sasa mimi mwenyewe hata sijui nini kinaendelea. Inaumiza sana kwa sababu watu ambao aliwaamini, aliwaweka kipaumbele, mwisho wa siku wamemsaliti na kumpokonya kila kitu.
Mambo zenu? Mko poa nyie? Secretary. Mbona mmenikalia kimya? Au mlikuwa mnanisema? Eti Dabonge, mlikuwa mnanisema? Na umbea wangu. Au mlikuwa mnaongea umbea tuchangie? Maana napenda umbea vipi? Mimi napenda umbea maana umbea mtamu. Na mimi nina wangu vipi tukae tuongee? Eh? Mashoga zangu, mbona mmenikalia kimya? Au kuna mtu hapo alikuwa anasema hapo?
Hivi wewe, hayo mambo ya ofisini umbea umbea wenu hadi mtaani pia ndio ukumba hapo hivyo hivyo? Kwa hiyo tuna sisi tunaweza kupiga umbea, si ndio? Hatuna vitu vya muhimu vya kuongea. Tunaweza kupiga umbea tu.
Hebu fanya vitu vya msingi ambavyo unaona vitakusaidia. Umbea una faida ndugu yangu, unalielewa hilo? Nenda kwa wao wenzako mkapiga stori zenu za umbea. Waone.
Basi nyie haya, nikihitaji umbea mtaniambia.
Ah, haya shoga yangu, hebu tuendelee na mambo yetu. Naona kichefuchefu kinaingia
Kumbe kuna mazito yanayoendelea pale.
sana.
Wife. Wife. Wife.
Nini jamani?
Ina maana hujaniona? Eh? Kutwa nzima tujaonana mimi na wewe. Mimi mwenzako ndo natoka kazini sasa hivi. Nafika hapa hamna salamu. Na kuita huitikii. Eh? Shida ni nini? Mbona umebadilika sana mke wangu? Tangia umepata ile kazi kule kwenye lile kampuni la fashion, umekuwa tofauti. Yaani nashindwa kukuelewa shida ni nini? Eh? Hivi kweli mimi ni mume wako, nimetoka kazini, hujaniona kutwa nzima mchana mzima. Eh? Naingia na mzigo nimejitahidi, nimepita pita kule, nimekuchukulia kipaseli. Eh? At least basi na mimi niende nikaonekane kwa mke wangu, hata shamra shamra, hata kunipokea kwa hata salamu yenyewe hutaki. Eh? Mke wangu. Lakini kumbuke kwamba mimi ni mume wako. Na hichi kitu ambacho najaribu kukionyesha sasa hivi sipendezwi nacho kabisa.
Kwani kuna kitu ambacho umekosa kwangu? Sikupi mapenzi? Huli humu ndani? Sikuzingatii mavazi?
Mke wangu, mapenzi ni zaidi ya hivyo vitu ambavyo unavitaja. Kuna vitu vya kuzingatia kwenye mahusiano ili yaendelee kumea na kustawi vizuri zaidi. Eh? Kwa hiyo unaona mimi nikiingia hapa ndani hata bila kusalimiana unaona ni sawa? Eh? Wife.
Tafuta hela afu uone kama utadharaulika.
Aha. Kwa kumbe mimi mambo yangu yalivyoharibika, kampuni zangu zimefilisika, magari yangu yote yako juu ya magogo sasa hivi yamepakiwa. Sina kitu chochote. Ndio umenidharau, unanidharau mimi mume wako. Na unanidharau kisa pesa. Kwa hiyo kumbe inamaanisha kwamba wewe ulinipenda kwa sababu ya pesa. Aha. Kwa sababu sasa hivi no picnic, hamna swimming pool, mama nani, mambo yetu yale hakuna, ndo na mapenzi yameisha. Nilikuwa naambiwa kuwa uone. Sasa najionea. Yaani wewe mke wangu leo ni wa kunijibu vitu kama hivyo? Wewe mke wangu ni wa kunijibu maneno kama hayo? Ah. Okay, anyway, basi sawa, mna shida. Wewe utanikuta huku ndani.
Na ukajifunike shuka lako. Sitaki kushashuka na mtu asiokuwa na hela. Tunakatana katana mudi tu, yani mtu anarudi. Tafuta hela afu uone.
Mambo. Poa mzima. Safi, mbona leo umewahi kutoka kazini? Ah, bora wewe unaifua, maana mimi na minguo kibaba sijui nafua lini. Hamna, sijaongea nao vipi? Halo. Halo.